Kuna kitu chaitwa maandalizi. Maandalizi ni jambo ambalo walifanya kabla ya kuingia katika kitu ulichokusudia kukifanya, wajiandaa. Na hakuna kitu muhimu kama kujiandaa. Bwana mmoja ilikuwa ataka kwenda kupambana na adui yake. Alikuwa ni mtu ana mtu ambaye kwamba ni adui yake, akawa ataka kwenda kupambana naye. Akachukua silaha zake za kutosha ambazo zitamwezesha yeye aweze kupambana na adui yake. Akachukua dir'i, nguo ya chuma ile ya kujizuia na silaha, akabeba upanga wake ambao kwamba utamsaidia yeye kuweza kupambana na adui yake. Safari ilipoanza na ilhali kuwa amebeba silaha za kutosha za kuweza kumshinda adui yake. Lakini ajabu ni kitu kimoja. Baada ya kuwa yuko safarini, alihisi kuwa ile dir'i, nguo ya chuma ambayo kwamba aloivaa ni nzito sana, yamshinda kutembea nayo, yamshinda nguo ya chuma kutembea nayo. Akaona haina haja, hata hii ni nguo, madamu nina upanga, hii nguo nitaivua, kwa sababu safari bado ni ndefu. Akaivua nguo ya chuma, dir'i yake, akaendelea na safari yake. Alipoendelea na safari yake, chakula alokuwa amekibeba na maji alokuwa ameyabeba akaona vile vile ni mazito sana. Vipi nitaendelea safari yangu na ilhali kuwa nimebeba mkono huu na mkono wa pili, na upande mwingine nimebeba na silaha za kwenda kupambana na adui yangu? Akasema haina haja, madamu nimekula nimeshiba, hichi chakula nacho pia vile vile nitakiweka kando, na huko mbele nitapata chakula, kwani kuna shida gani? Akaendelea na safari yake. Alipofika mbele akahisi na haya maji vile vile ni mazito, nitakunywa maji ya kutosha, kisha baadaye niendelee na safari yangu. Kila akienda mbele ahisi amechoka, ajaribu kupunguza mzigo aliyoubeba. Mwisho akaamua na upanga vile vile alioubeba kwenda kupambana na adui yake, aufanye nini? Au tupe, kwa sababu ameuona vile vile umemshinda kubeba. Njaa imemshika, kiu imemshika, hana uwezo hata wa kubeba nini? Hana uwezo hata wa kubeba upanga. Alipofika kuonana na adui yake, alijikuta kuwa mwanzo ana njaa, ana kiu, hana silaha hata moja kwenye mikono yake. Bila shaka ataweza kupambana na adui yake? Mantiki yatuambia hawezi kabisa, madamu hana silaha, ana njaa, ana kiu, hawezi kupambana na adui kwa sababu hakujiandaa, hakuchukua vifaa ambavyo kwamba vitamsaidia aweze kumshinda adui yake. Hichi kiswa kina mazingatio makubwa kwangu mimi na wewe. Tumejiandaa vipi kupambana na shetani? Ikiwa huna wakati wa kuleta dhikr, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waona uko busy sana. Ikiwa huna wakati wa kusoma Qur'an, wajiona sina time, mambo yangu ni mingi. Ikiwa huna wakati wa kuswali sunna, wana mimi nikiswali hii faradhi yatosha, haina haja kuswali na swala za sunna. Ikiwa bado wajiona kuwa pia swala ya faradhi Nikiwa nina dharura, nina kazi, nataka kufika town mara moja, si nitaswali baadaye. Ukawa na swala za faradhi vile vile waziondosha wakati wake. Hapo ndio mwanzo wa kuzibwaga silaha zako za kupambana na nani? Za kupambana na shetani. Ukipambana na shetani na wewe huna dhikri, humtaji Mwenyezi Mungu, humsabihi Mwenyezi Mungu. Ukipambana na shetani na wewe husomi Qur'an. Ukipambana na shetani na wewe huswali swala za sunna. Ukipambana na shetani na wewe swala za faradhi waziswali nje ya wakati. Kweli unao uwezo wa kupambana na Iblis? Unao silaha za kuweza kupambana na Iblis? Ikiwa wewe uko katika mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu katika miezi ya Ashhurul Hurum iliyotajwa katika Qur'an, kwa miezi minne ni Ashhurul Hurum, moja katika miezi minne ni mwezi mtukufu wa Rajab. Tunataka kuingia katika mwezi gani? Tunataka kuingia mwezi wa Shaaban. Baada ya mwezi wa Shaaban kuna mwezi gani unaokuja? Mwezi wa Ramadhan. Waonaje ujiandae kuanzia sasa ili iweze kuwa Ramadhani yako ni bora zaidi kushinda ya miaka iliyopita. Waonaje ujifundishe kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu kabla Ramadhani haijafika. Waonaje uanze kusoma Qur'an kusudi Ramadhani ikiingia na wewe uwe ni katika watu wa Qur'an, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ndio mwezi wa Qur'an. Bila shaka twahitajia tubebe silaha za kutosha ili tuweze kumshinda adui yetu mkubwa zaidi, naye ni nani? Iblis. Tujipambe na dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu kila sana wakati, tujipambe na swala za sunna, tujipambe kusoma Qur'an, tujipambe na mambo ambayo yatatusaidia sisi kuweza kupambana na shetani. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie katika kila la kheri, atujalie tupange wakati wetu ili tujiandae na kupambana na Ibilisi. Mwenyezi Mungu atujalie, atubarikie katika Rajab na atufikishe Shaaban na tuweze kuifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.